Ndipo hata ikapigwa mfano katika Qurani, Mwenyezi Mungu pindi aliposema fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Aya hii wanazuoni wameitolea mfano kwa kuonesha, angalia, mpaka Mwenyezi Mungu kunena pindi mutakapomaliza ibada yenu ya haji, mtajeni Allah tabaraka wa taala kama vile munavowataja baba zenu au zaidi ya kuwataja baba zenu. Wanazuoni wakastadili kwa aya hii kwa kuonesha ya kwamba hakuna mtu anayestahiki kuwa karibu na mtoto kuliko wazazi wake na kuliko babake. Kweli Mungu atuwekee watoto wetu na Mungu atuhifadhie watoto wetu, lakini angalieni kwa mawili mengine kuonesha ya kwamba watoto ni neema kwetu sisi, kwa hadithi mashuhuri ambapo kwamba hii hadithi nitaitaja, lakini naomba mwanafunzi aliyoko hapa kati ya watoto yoyote atakayejibu nitampatia shilingi 500. Hadithi yasema, mumeanza kuteka na kuchangamka kwa sababu ya 500. Mungu ajaze kila la kheri. Hadithi yasema, idha mata ibnu adam. Nani huweza kuimaliza hii hadithi?
Swali alilouliza Sheikh ni hadithi anasema tukamilishe, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatun jariya, sadaka ya kuendelea, au ilmu yuntafau bi, au elimu watu wanaonufaika nao, au waladun salihun yad'u la, au mtoto mwema anayemwombea dua.
Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Leta maiki yangu watu wasikie 500 nilitoa. Naam, mashallah. Amejibu vilivyo kabisa, na 500 yako hii hapa. 200 mbili na 100 moja. Utakachokula ni khiari yako, sawa? Barakallahu fik. Lakini hakuna mwanamume abebaye mimba, ni mwanamke tu. Ushawahi kumwona mwanamume ana mimba? Ndipo pale lilipofikia suala la baadhi ya watu kutaka kuhimiza watu masala ya LGBTQ. Rais wa Uganda Museveni alisema ya kwamba yoyote atakayeshikwa kufanya kitendo cha LGBTQ, mwenye kufanywa na mwenye kufanya wote wawili watafungwa na kifungo chao kitamalizika atakaposhika mimba mmoja na kuzaa ndio watafunguliwa jela. Hapo umeelewa nini? Ni kifungo cha maisha. Hakutaka tu kunena kwamba hao milele jela, lakini nkinaya alitumia kwa kujulikana ya kwamba hakuna mwanamume bebaye mimba na mama naye ndiye peke yake, ama mwanamke ndiye peke yake bebaye mimba. Kisha la pili, kuhusu mama zenu vijana, mamako ndiyo peke yako aliyekuzaa, peke yake ndio aliyokuzaa. Mama huweza kuwa yuko hospitali, uchungu umemshika na operation hufanyiwa, na si ajabu sisi mababa ikawa tuko maskani na habari hatuna, lakini pale ikawa rabi rabi nafusi kwenye kupona mama na kwenye kufariki mama. La tatu, wanazuoni wasema ni kule kukunyonyesha. Mama hunyonyesha peke yake.
Sheikh Muhammad Abdi Obo ni shekhe maarufu katika yanga za da'wa, katika yanga za da'wa, bila akhasi kwa kusaidia. Ana chama chake cha kusaidia mayatima, chama cha kusaidia wasiojiweza, chama cha iftar katika mwezi wa Ramadhani, anazunguka katika vijiji huko ndani ndani kwenda kupelekea watu iftar, chama cha kufanyia udhiya katika wakati wa udhiya kwenda ndani huko katika vijiji. Hii ni haraka yake ya da'wa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtakabalia na atamwekea katika mizani ya hasanati zake. Sasa kubwa ambalo Sheikh Muhammad Obo analifanya katika haraka ya da'wa, anaunda chama cha umoja wa walimu katika mji huu, jiji hili la Mombasa, ili kuweza sisi kupata haki zetu katika serikali zetu kuu na serikali zetu za kaunti. Hii ni fikra yake ambao anaiendeleza na Mwenyezi Mungu atamwafikia. Semeni amin. Kwa hivyo leo tukiwa na Sheikh Muhammad Obo hapa, mjue tuko na mtu ambaye Anaweza akazungumza mazungumzo ya faida nyingi sana juu yetu na ni mwanaharakati mkubwa. Mimi sitaki kumueleza sana, kwa ufupi tu, yeye rafiki yake Babu Ali sana. Kwa hiyo Babu Ali yeye chairman wetu ambaye yeye ndio atakuwa na ufasaha zaidi wa kumueleza inshallah, Sheikh wetu Sheikh Muhammad Abdi Obo. Naona amefuatana na mwenzake ambaye ni mwenzake wamekuja pamoja. Jina nani? Karibu sana Sheikh Faraj, karibu sana, na Mwenyezi Mungu atawalipa na atawajalia katika mizani ya hasanati zenu. Sitaki kuongeza chochote. Bwana Chairman, falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado sauti iko chini vijana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi wama tawfiqi illa billah. Mwenyezi Mungu kututilia taufiki wa vijana wetu tukaweza kukutana kila Friday hapa, vile vile wazee maratibu ambao tayari mudiri wetu ashatangulia kuwajulisha na kila mmoja hapa. Insha Allah leo tuko na mgeni wetu ambaye kwangu mimi si mgeni, na nikitumia msemo ule wa Kiswahili sijui kama hapa utafaa msemo huu, wasema kila shetani na mbuyu wake, lakini mimi hapa hakuna shetani, hakuna mbuyu. Mimi na Sheikh Muhammad ni watu ambao hatuko katika mambo ya kiibilisi, ni kwa mambo ya kheri. Na mimi kumjua zaidi, niliona siku ya mkutano na tangamano la walimu, basi masha Allah, mimi sikuamini kuwa Coast kuna walimu. Idadi niliyoiona mwenyewe ilinishangaza, akiwa yeye ndio chairman wa walimu hapa Coast. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwafikie katika haya ambayo anayofanya. Mwenyezi Mungu tayari ashampa taufiki. Kwa hivyo mpira uko kwako Sheikh Muhammad. Kwa hivyo leo pengine unauona motisha wa walimu, nitaka uone motisha vijana wetu leo. Kwa hivyo tuna slogan sisi hapa, huwa twamkaribisha kila mgeni anayekuja hapa akaona standi yetu sisi vijana tuko na standi gani hapa. Insha Allah vijana tuko tayari tumuoneshe Sheikh Muhammad Obo hapa msimamo wetu, tuko na msimamo gani. Kwa hivyo mimi najaribu mwanzo trial mwanzo, subhanallah, mambo tayari, mambo tayari, bado mkono uko chini. King Hussein, King Hassan, here we are ready to serve Allah. Here we are ready to serve our beloved Prophet. Here we are ready to serve our parents. Here we are ready to make a difference. Here we are saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, Takbir. Sheikh Muhammad, vata cha Mombasa mpaka chapate kitapike leo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ni furaha kubwa sana ya kuja kukutana na ndugu zangu, vijana wenzangu, masahibu zangu, bali juu ya yote wazee wangu, waheshimiwa wangu. Mandhari Motivational Class, creating awareness to the society. Hapa kwa namna mulivyonikaribisha mzee wangu Sheikh Babu Ali, kwa slogan yenu munaoitoa na mulivyoitoa leo, mimi mwenyewe mumenipa motivation tosha.
Takbir!
Ilikuwa kwa namna sauti zinavotoka, kasema mawili, ima vijana watoke kwa madirishani kwa kuruka, ama ni msikiti upomoke. Lakini masha Allah, nakusudia ya kwamba kweli tuna umma na kweli tuna vijana na kweli tuna society na kweli ya kwamba Mandhry Motivational Class imehuisha jamii na imecreate awareness to the society. Kubwa na langu la kwanza, kabla sijaingia kwenye kiini cha mazungumzo kwa yale ambayo kwamba nataka kuzungumza, nasaha yangu kwa wakaazi wa sehemu ya hapa tulipo, na nasaha yangu kwa kila mwenyeji wa sehemu yoyote alipo, yafaa sisi sote tufahamu ya kwamba tuko kwenye neema ya Mandhry Motivational Class. Hii ni neema kubwa sana, na asili ya neema hustahiki kushukuriwa, na njia moja ya kuishukuru neema ni alfahamu, ni kule kufahamu ya kwamba sisi tuko kwenye neema. Wajua, ukishafahamu kwamba wewe uko kwenye neema, basi huwa ni rahisi kuhifadhi ile neema na huwa ni rahisi kupata nyongeza ya ile neema ulionayo. Angalia, siku moja Nabiyullahi Musa alimwambia Allah tabaraka wa taala, ya Rab, kaifa yastati'u Adam an yuaddiya shukran ma sanatahu ilayhi. Huyu Adam, Mola mlezi, na kuuliza, vipi ataweza kuregesha shukurani kwako kwa mambo uliyomfanyia? Akaanza kumhesabia, akamwambia, khalaktahu biyadik wa nafakhta fihi min ruhik wa askantahu jannatak wa amarta almalaikata fasajadu lahu. E Mola mlezi, hebu nambie huyu Adam vipi ataweza kukushukuru kwa mambo haya uliyomfanyia? Umemuumba kwa mikono yako, umempuliza roho yako, umemkalisha bustani lako, pepo yako, kisha umeamrisha malaika kwa msujudia. Vipi ataweza kushukuru kwa yote hayo? Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Musa, alima anna dhalika minni fahamidani alayhi fakana dhalika shukran lima sanatuhu ilayhi. Kamwambia, ewe Musa, Adam aliyafahamu hayo kwa kuwa mimi ndio nilomfanyia hayo, basi ikawa shukurani tosha ya kunishukuru kwa mambo nilomfanyia. Hapa wanazuoni wasema ya kwamba neema asili yake ni kushukuriwa, na njia moja ya kuishukuru neema ni kule kuifahamu ile neema uliopawa na Mola wako. Nasaha yangu ni kwamba Mandhry Motivational Class ni neema kwa jamii yetu kiujumla, na neema hii yafaa tuipulike na yafaa tuifahamu Na yafaa tuhifadhi na yafaa tuishike kivovote vile. Twendeni mbio, tupande tushuke, na Mungu atuafikie. Mandhari Motivational Class isikome, iendelee ila an taquma saa wa ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, mpaka kiyama kikisimama iwe bado hili gurudumu lililoanzishwa na kiongozi wetu, mzee wetu, shekhu wetu Babu Ali liwe ngurudumu lenye kuendelea, kwa sababu leo ni vigumu kupata watoto kwa sampuli kama hii wamekalishwa msikitini, hususan kwa dunia hii ya leo tulionayo, dunia ambayo kwamba watoto sasa hivi ni watoto ambao kwamba wametoka kwenye mstari wa sawa, lakini kwa kupatikana vijana kama hawa, kwa wao kuweza kuketi msikitini kwa kusikia maneno ya Mungu naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwetu sisi ni neema kubwa sana. Tuhifadhini neema kama hii, na natoa mwito ndani ya Mombasa na nje ya Mombasa, kila mahali tuigeni mfano wa Mandhari Motivational Class. Kwa kuwa hili ni la kheri, basi na asili yetu sisi nkushindana kwenye kufanya mambo ya kheri. Nasaha yangu ya leo tutaangalia kwa vile Mola atakavyotuafikia kulingana na wakati, neematul aulad, neema ya watoto. Hawa watoto kwetu ni neema kubwa sana, na ukitaka kujua ya kwamba mtoto ni neema, muulize ambaye kwamba hana mtoto. Allah tabaraka wa taala kagawa masala ya uzao na vizazi. Lillahi mulku samawati wal ardh yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Allah tabaraka wa taala, ufalme wa mbinguni na ardhini wote ni wake, hukiumba kitakacho, humpa tunu kwa mtakaye, watoto wa kike na watoto wa kiume, au humchanganyia waume na wake, na akajalia wengine kwamba matasa hawazai. Sasa kutaka kufahamu ya kwamba hawa watoto ni neema, muulize ambaye kwamba hana mtoto. Wingi watu wasiokuwa na wana, kuna mpaka watu huadapt watoto kwa kule kukosa mwana. Sasa ikiwa una mtoto, basi fahamu ya kwamba Mola wako amekupatia neema iliyo kubwa sana. Na wazazi, nataka kusema ya kwamba, na hususan akina baba, al-abau akrabu nnasi ila al-auladi. Akina baba, sisi ndiyo tunaostahiki kuwa zaidi karibu na watoto wetu na neema hii ya Mola wetu aliyotupa. Lakini maal asaf, leo utakuta ya kwamba mtoto yuko radhi tatizo lake aende akamweleze mtu wa nje kuliko kumweleza babake. Kwa nini? Ima baba ni mkali, kwa hili nikimweleza huweza ikawa sababu ya ugomvi kati yangu mimi na babangu, au baba hana wakati na watoto wake, ambapo kwamba leo wingi kati ya watoto wameharibika na wametoka kwenye barabara sawa kwa kule wazazi wao na baba zao kuwa mbali na wao. Lakini sheria yasema hakuna anayestahiki kuwa karibu na mtoto kama wazazi wake na hususan babake. Ndipo hata ikapigwa mfano katika Qurani, Mwenyezi Mungu pindi aliposema fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Aya hii wanazuoni wameitolea mfano kwa kuonesha, angalia, mpaka Mwenyezi Mungu kunena pindi mutakapomaliza ibada yenu ya haji, mtajeni Allah tabaraka wa taala kama vile munavowataja baba zenu au zaidi ya kuwataja baba zenu. Wanazuoni wakastadili kwa aya hii Kwa kuonesha ya kwamba hakuna mtu anayestahiki kuwa karibu na mtoto kuliko wazazi wake na kuliko babake. Kweli Mungu atuwekee watoto wetu na Mungu atuhifadhie watoto wetu. Lakini angalieni kwa mawili mengine kuonesha ya kwamba watoto ni neema kwetu sisi, kwa hadithi mashuhuri amba kwamba hii hadithi nitaitaja, lakini naomba mwanafunzi aliyoko hapa kati ya watoto yoyote atakayejibu nitampatia shilingi 500. Hadithi yasema, mumeanza kuteka na kuchangamka kwa sababu ya 500. Mungu ajaze kila la kheri. Hadithi yasema, idha mata ibnu adam. Nani huweza kuimaliza hii hadithi? Naam, wa kwanza mpe maiki, ama itakuwa ni tatizo. Sawa. Haya, naam.
Swali alilouliza Sheikh ni hadithi anasema tukamilishe, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatun jariya, sadaka ya kuendelea, au ilmu yuntafau bi, au elimu watu wanaonufaika nao, au waladun salihun yad'u la, au mtoto mwema anayemwombea dua.
Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Leta maiki yangu watu wasikie 500 nilitoa. Naam, mashallah. Amejibu vilivyo kabisa, na 500 yako hii hapa. 200 mbili na 100 moja. Utakachokula ni khiari yako, sawa? Barakallahu fik. Lakini Allahu Akbar. Kwa hili ama kwa haya aliyoyataja mtoto wetu na mwanafunzi wetu, angalia kuonesha tu ya kwamba mtoto neema. Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathati, mwanadamu akifa amali zake ukatika isipokuwa kwa mambo matatu: sadaqatun jariya au sadaqatin jariya au ilmi yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lah, elimu yenye manufaa, sadaka yenye kuendelea, au mwana mwema aweze kumwombea mzazi wake. Ndugu zanguni katika imani, maiti chake ndua, maiti chake ndua. Na sote kama wazazi twatarajia tufapo tupate dua kutoka kwa watoto wetu. Ndipo pale kuna hadithi yasema kuna watu watainuliwa daraja kwenye pepo ya Allah tabarak wa taala, kisha tamuuliza Allah, mvipi mambo haya, daraja hili ipata vipi? Ataambiwa listighfari waladika lak, kwa istighfari ya mwanako kwenye kukuombea. Hilo latosheleza wazi na kuonesha wazi ya kwamba hawa watoto ni neema kubwa sana kwetu sisi. Neema kama hii ni kuanzia sasa hivi tuanze kuilea. Neema kama hii ni kuanzia sasa hivi tuweze sisi kuijenga vilivyo. Angalia sote, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Angalia qurratu aini na qurratu ayuni. Mtoto hawezi kuwa pumbao la macho kwa mtoto ati umuone swahihan jamila, sivyo. Lakini kumuona mtoto kwamba mpumbao la macho ni umuone mwanako mutian lillahi, ni mwenye kumtii Mola wake. Mwana ukimwinua kwa twaa ya kumtii Mola wake, basi fahamu ewe mzazi, kuna jambo umejijengea siku utakapokwenda mbele za haki. Lakini kuna watoto wazazi wao hufariki na mpaka leo hawajui dua ya kuatilia wazazi wao. Msiba mkubwa. Mtu ana mamake, mtu ana babake, wamekwenda mbele za haki, lakini hata siku moja hajajaliwa kuwaombea wazazi wake. Watoto, ndugu zanguni mnaonitizama, kufaulu katika maisha yako ni kuwaheshimu wazazi wako. Simama kama mtoto, muheshimu mzazi wako. Na mzazi wako ni mzazi wako, Na siku zote nawaambia vijana wengine, na leo nawaambia nyinyi, mtu kwa mzazi wake hakui. Ushawahi kumwona mtu ana sikio kubwa kuliko kichwa? Hakuna mtu huyo. Siku zote kichwa kitabakia kuwa kikubwa kuliko sikio, lingawa sikio ni kubwa. Hii ina maana mtoto kwa mzazi wake hakui. Leo kuwa tajiri utakavyokuwa, leo kuwa kiongozi utakavyokuwa, kuwa hata president wa nchi, watu wote wa kuendea mbio katika kukuhudumikia, lakini huwezi kushinda daraja ya mzazi wako maadamu ni mzazi wako aliyekuzaa. Na hususan vijana, nataka kuambia, hususan akina mama. Mama daraja yake ni yake, mama mahali pake ni pake. Hakuna mtu ambaye kwamba ataweza kumwondoa mama sehemu yake. Vijana, waheshimuni sana mama zenu na wasikilizeni sana mama zenu, kwa sababu mamama wanapata tabu katika kutufikisha hapa walipotufikisha. Ndio kaona yule sahaba aliyokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipomuuliza, ya Rasulullah, man ahaku nnasi bihusni sahabati, ni nani mwenye haki zaidi kwangu ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ummuk, mamako. Thumma man ya Rasulullah, kisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ummuk, mamako. Thumma man ya Rasulullah, kisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ummuk, mamako. Thumma man ya Rasulullah, kisha nani ewe mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya nne akasema, abuk, babako. Kwa nini mama amepewa daraja tatu kwa kuliko au kumshinda baba? Wanazuoni waheshimiwa wasema, infarada al-ummu ala al-abdi bi thalathati ashiyai, mama kuna mambo matatu ameyafanya peke yake pasi na baba. La kwanza, wanazuoni wasema ni kubeba mimba. Kubeba mimba, hakuna mwanamume abebaye mimba, ni mwanamke tu. Ushawahi kumwona mwanamume ana mimba? Ndipo pale lilipofikia suala la baadhi ya watu kutaka kuhimiza watu masala ya LGBTQ. Rais wa Uganda Museveni alisema ya kwamba yoyote atakayeshikwa kufanya kitendo cha LGBTQ, mwenye kufanywa na mwenye kufanya wote wawili watafungwa na kifungo chao kitamalizika atakaposhika mimba mmoja na kuzaa, ndo atafunguliwa jela. Hapo umeelewa nini? Ni kifungo cha maisha. Hakutaka tu kunena kwamba hao milele jela, lakini nkinaya alitumia kwa kujulikana ya kwamba hakuna mwanamume bebaye mimba na mama naye ndiye peke yake, ama mwanamke ndiye peke yake bebaye mimba. Kisha la pili, kuhusu mama zenu vijana, mamako ndiyo peke yako aliyekuzaa, peke yake ndio aliyokuzaa. Mama huweza kuwa yuko hospitali, uchungu umemshika na operation hufanyiwa, na si ajabu sisi mababa ikawa tuko maskani na habari hatuna, lakini pale ikawa rabirabi nafusi kwenye kupona mama na kwenye kufariki mama. La tatu, wanazuoni wasema ni kule kukunyonyesha. Mama hunyonyesha peke yake, baba hanyonyeshi. Ina maana watoto, hakuna mwenye thamani katika maisha yako baada ya Mola wako na mtume wako kama wazazi wako, na hakuna mwenye thamani zaidi katika wazazi wako kuliko mamako. Angalia wazazi wako, huweza wasikupe kila kitu, lakini watakupa kila kitu kutokamana na uwezo wao. Kila anachokupa babako huwa ndio uwezo wake katika kukupa, na lau ungekuwa na uwezo wa kumiliki vingine pia mzazi wako angekupa. Kwa hivyo vijana, nyinyi ni neema kwa wazazi wenu, ni neema kubwa sana, na hata pia nyinyi mmenuliwa daraja Na Mola wenu kwa wazazi wenu. Angalia, hata Mola wenu alitanguliza kwa kusema yusikumullahu fi auladikum kabla ya kusema wawasaina linsana biwalidayhi husna. Angalia hapa huoneshwa huyu mtoto thamani yake na daraja yake mbele ya wazazi wake, ya kwamba ana thamani kubwa na ana daraja kubwa. Ulikuja wasia wa Mungu kuhusu watoto kabla hawajapawa watoto wasia kuhusu wazazi wao. Ndipo sheria ikasimama kunena siku ya Kiyama huulizwa wazazi kuhusu watoto wao kabla ya watoto hawajaulizwa kuhusu wazazi wao. Angalia namna mambo yalivyo. Lakini kiufahamu tunavyochukua sisi twaona tu ya kwamba madamu shazaa ni wewe kama mzazi usubiri tu mambo yako na haki yako kwa mtoto wako, lakini hutaki kusimama kuwajibika kwa majukumu yako kwa mtoto wako. Leo watoto wameharibikiwa, wazazi wapendwa. Leo watoto wametoka kwenye mwelekeo. Angalieni kipindi hichi cha Disemba na mpaka sasa hivi tulipofikia, tumesumbuliwa sana sisi na mambo ya vijana wanaoshika vipanga. Wallahi ni msiba na ni jambo ambalo kwamba vijana wenzangu nawaambia kwamba si mambo ya kuigwa yale, wala yale mambo msiyapende, kwa sababu si mambo ya kupendwa. Lakini mambo mazuri kama haya ndiyo mambo ambayo kwamba mwastahiki nyinyi kuyaiga. Mimi nawaambieni vijana, wacha kushika mapanga katika kuwadhulumu watu na kuwatesa watu. Hata ubichiboi msitamani. Ubichiboi pia, bahari si hii hapa imetuzunguka, ukishuka tu hapo si baharini, hata bichiboi usimtamani. Tamani kijana mwenzako ambaye kwamba masaa 24 yuko msikitini. Mtamani kijana mwenzako ambaye kwamba swala hazimpiti. Mtamani kijana mwenzako ambaye kwamba ana heshima kwa walimu wake na wazazi wake na yeyote aliyomshinda kwa umri. Tamani mambo hayo, usitamani mambo yasiyokuwa na maana. Lakini leo wingi kati ya watoto wazazi wametutoka mkononi kwa sisi kujisahau. Ulimwengu leo watisha, ulimwengu leo wasikitisha, kuna mambo mingi yanayofanyika. Hapa niko na Coach Omi. Kochi, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri kwa bidii mnaofanya katika kuwahifadhi na kuwazuia hawa watoto. Nazidini kupanga mambo ambao kwamba itakuwa katika kujenga bright future ya hawa watoto, kwa sababu hawa ndiyo tegemeo la kesho. Wazee hapa mulipo sasa hivi ni dua na hekima nyingi na nasaha nyingi kuzitoa kuwapa watoto, lakini wenye kufanya mambo ni watoto. Kwa kazi mnaoifanya, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na wafanyie wepesi kwa kila la kheri mnalolitaka kuhusu hao watoto, bali msikome na hapo, kwa kila ambalo kwamba ni zuri hawa watoto wafanyiwe. Na kusudia kwamba ikiwa wataekewa matezo ya wao kushindana kuogelea, ikiwa wataekewa machezo ya wao boxing, ikiwa wataekewa mashindano na machezo ya wao kushindana mpira, yasikome hapo peke yake. Kama tunavyowapangia hayo, tuwapangie na upande mwingine wa kimasomo na maendeleo. Leo angalia, kwa kusikitisha, watoto waliofanya KCSE ni idadi ya watoto 1800. Waliopata C+ and above ni 130. Kwa idadi hii ina maana ya kwamba tumefeli. Ingawa kufeli kwa mtihani wa skuli Sio mwisho wa maisha, enyi vijana. Kufeli kuliko na hasara nkule kufeli kwa mtihani wa Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu asitufelishe kwa mitihani yake. Lakini analysis iliyotoka kuhusu matokeo ya watoto wetu kwa mtihani uliopita, tukiiweka kwenye taswira, yaonesha ya kwamba watoto wetu wamefeli, na baada ya kufeli hawa watoto, ni sisi kama wazazi, ni sisi kama viongozi, ni sisi kama mashehe, tukaeni chini kwenye meza tuchore ramani ya watoto wetu itakuwaje. Tukisema wamefeli ni basi, tuachie tu watoto wetu kisampuli hiyo hiyo, itakuwa sababu ya hawa watoto kuzidi kupotea na kuzidi kukosa mwelekeo. Na wana wazazi, nataka kuambia neema hii aliyotupa Allah tabaraka wa taala huweza ikawa pia ni mtihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na bila shaka mtoto unayepawa na Mola wako huweza ikawa mihnatun au minhatun. Mwana uliopawa na Mola wako huweza ikawa ni tunu kwa upande fulani, na kwa upande mwingine ikawa ni mtihani kutoka kwa Mola wako. Angalieni mfano hapa nikipiga Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam aliketi kwa miaka kadhaa hana mtoto. Kuna riwaya yasema alimpata mtoto wake wa kwanza akiwa na miaka 80. Alisimama kwa kuomba kwa kunena, Rabbi habli minas salihin. Mwenyezi Mungu akajibu kwa kunena, fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Angalia kwa nubdha hizi fupi twapata taswira kamili na maelezo kamili ya kwamba mwana uliopawa na Mola wako, yule mwana kwa upande mwingine ni mtihani kwako. Angalia, alikuwa hana mtoto, akamuomba Mola wake mlezi, Mola wake mlezi akampatia mtoto. Kisha kafikia wakati akaambiwa, ho mwanako mtinde. Lakini angalia hapa kwa namna ya maelewano ya mzazi na mtoto. Enyi watoto, Nabiyullah Ismail alikuwa na heshima sana na babake. Babake alipomwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, akamwambia ya abati, alisema ewe babangu mpendwa, if'al ma tu'mar, fanya uliloamrishwa, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata mimi Mungu akipenda miongoni watakaosubiri. Enyi vijana, babake alitaka kumchinja, lakini akamwambia baba, fanya utakavyo. Ni nani hapa nawauliza vijana? Najibu kulingana na dhati ya roho yako. Hivi ukienda nyumbani baada ya hii darasa, babako akwambie njoo nikuchinje, nani watakubali kuchinjwa baba yao? Nyosha mkono. Hakuna mkono, kazi ipo. Naam, wala sisemi kwa maana ya kwamba akikwambia njoo nikuchinje kwamba na wewe uweke shingo uchinjwe. La, hii Qur'ani hutuonesha adabu ya mwana kwa mzazi wake, na yule ni mtume amepawa wahi kutoka mbinguni, na alioambiwa hayo pia ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Lakini hapa huoneshwa heshima ya mwana kwa mzazi wake na mwana namna anavyostahiki kumheshimu mzazi wake. Hata kwenye jambo la kuchinjwa akawa yuko tayari mtoto kulala kwa sababu ya heshima na adabu ya kumheshimu babake. Kwa hivyo wazazi hawa watoto huweza ikawa ni tunu na vile vile huweza ikawa ni mtihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ni pale sisi tukipata hawa watoto, na ukisikia mwenzako amepata mtoto, muombe dua mwenzako kwa kumwambia Allahumma ja'alahu mubarakan alayka wa ala ummati Muhammad. Ewe Mola, mjalie huu mwana uliyemzaa iwe ni baraka kwako na baraka kwa umma wa Muhammad. Leo kuna watoto wa watu akipita kwenye dirisha fulani watu wote huwa roho mkononi, Allahumma salli ala, sihaba ameondoka, kila mmoja ufunga mlango kwa madhila na madhala alionayo huyu mtoto. Kwa hivyo ukisikia hata mwenzako amezaa, mpe mwenzako tahnia ya kuzaa kwake, mwambie Mola mjalie mwanako awe mbaraka kwako na umma wa Muhammad, kwa sababu hao watoto huweza ikawa ni mtihani kwako, mtihani ulio mkubwa sana. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akasema, innal walada, hakika ya mwana, mabkhalatun majbanatun majhalatun mahzanatun. Mambo manne Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuhusu hao watoto. Innal walada majbanatun, hakika ya mwana huweza kumfanya mzazi akawa ni mzazi muoga. Yani muoga ukawa una mwana utaka kuteza naye, hata ikija jambo la Mungu kwa sheria ya Mungu huwezi kumwata mwana kwa kunena kwamba nkiondoka sije nkafa kisha mwanangu sijui atalelewa na nani. Muoga kwa kupitia mwanako uliopawa na Mola wako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema majhalatun, majhalatu, mwana huweza kukufanya wewe kuwa ni mjinga. Kwa mfano, angalieni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura watu kutoka Maka kwenda Madina, kuna watu waliambiwa wasigure na watoto wao na wake zao. Pindi walipoamua kugura kutoka Maka kwenda Madina, wakakuta waliogura mwanzo mwanzo wamesoma mingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafanya hasira, wakataka kuwatandika wake zao na watoto wao. Ndio ikateremka ile aya, inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum, hakika kutokamana na baadhi ya wake zenu na watoto wenu maadui kwenu, kuweni na hadhari na wao. Kwa hivyo mtoto aweza kukufanya hata huna nafasi ya kusikia darasa msikitini, kwa kuwa saa zote uteza naye, watu wakapata elimu, wewe ukakosa elimu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwana huweza kufanya mabkhala tu, ukawa mbakhili, hutaki kutoa kwa ajili ya Mungu, hunena kwamba nkitoa tamalizikiwa, itakuwa sina cha kumwachia mtoto wangu. Kisha la mwisho Mtume akasema, innal walada mahzanatun, mwana huweza kukutia huzuni na akakufanya ni mzazi mwenye huzuni. Kama yule mama, kuna mama alifiliwa na mtoto wake na alikuwa kaburini pale akilia kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja mpaka pale akamwambia, ittaqillaha wasbiri, mwogope Allah tabaraka wa taala nasubiri kwa mtihani huu uliokufika. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilaika anni, niondokee. Ina maana huu msiba haukukufika. Ndio anaambia maneno haya unaoniambia. Mwanamke aliambiwa baada ya muda kidogo, uliomuondosha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke kwa masikitiko alikwenda paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba msamaha kwa lile alilolifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innama sabru inda sadmatil ula, subira ni mwanzo mwanzo wa mambo pale yamepamba moto. Ninapotaka mimi hawa watoto tulionao, huweza ikawa ni mtihani kwako, na huweza ikawa ni jambo ambalo kwamba likakufelisha kama mzazi, ikawa sababu ya kufeli hapa duniani na kesho akhera. Lakini namwomba Allah tabaraka wa taala asitujalie wana wetu kwamba wana watakaotufelisha hapa duniani na kesho akhera. Na namwomba Allah tabaraka wa taala awajalie watoto wetu wawe ni watoto ni neema itakaotufaa hapa duniani na kesho akhera. Na nyinyi watoto, nataka kuambieni ya kwamba Allah Allah na wazazi wenu, washikeni sana wazazi wenu, waheshimuni wazazi wenu, wapendeni wazazi wenu. Nyinyi huweza ikawa ni sababu ya wazazi wenu kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Ya kunena bado ninayo, lakini na wakati hakuna.
Kikaratasi nilichopawa kimeandikwa mara mbili. Kwanza kimeandikwa kwa Kiarabu alwaqt, kisha kaandikiwa na Kizungu time. Ina maana ulioyazungumza kwa siku ya leo tosha, labda tukupangia mara nyingine. Lakini nawaambia Mandhry Motivational Class, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, Mwenyezi Mungu awabariki, na tuko pamoja kwa wakati wowote, kwa hali na mali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhuna Sheikh Muhammad Abdi Obo, ja'ala Allahu fi mizani hasanatik, Mwenyezi Mungu ajalie katika mizani ya mema yako inshallah. Kalima tayyiba naqiya, kalima ulichotupa leo ni kizuri mno kwa mnasaba wa jamii yetu na watoto wetu na wazazi wetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kila itakayemfikia risala hii ya siku hii ya leo katika waumini na sisi tulioko hapa, atujaalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana inshallah. Semeni amin. Naomba kumpisha Coach Omi kwa wakati mfupi sana, dakika moja au sekundi moja, na ndio ishaisha, kisha alafu uweze kunirekebishia microphone inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikusimama hapa kuharibu darsa ya ustadhi wetu Sheikh Obo, lakini naona amegusa mahali pazuri sana kuhusu watoto, masala ya elimu, tabia, wazazi nyumbani. Mi kuna kitu kimoja nimeambiwa Ustadh Badi kidogo nataka kuzungumza. Sisi tulivyokuwa tukisoma tulikuwa tukiambiwa someni, mkimaliza mtalala. Labda naweza kumuuliza mtoto wangu, mimi na wewe nani anaamka mapema? Wewe. Anaitoka nyumbani mapema asubuhi ni nani? Mimi ndo natoka mapema, sio? Iko siku watoka mapema kunishinda mimi? Hakuna. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili mimi ndo natoka nyumbani mapema kumshinda yeye. Monday mpaka Thursday nikiamka alfajiri sirudi kulala. Hawa hawajatoka kwenda skuli, mimi tayari nishatoka. Nikimaliza kuswali nishatoka. Friday, Saturday, Sunday naamka saa 10 za usiku, saa 10 za usiku, 4:30 nishatoka, nenda zangu Gasi kwenda kufundisha boxing mayatima Gasi, 1 hour 30 minutes kwa pikipiki. Hata wanga nadhani washalala sasa hiyo. Kwa hivyo ule ugumu wa maisha unatufanya sisi hatujali, let come what may, it's a do or die, kivovote, lakini mkate lazima ukae kwenye meza.
Gasi ni wapi?
Hawa hawajui hakuna
Gasi ni wapi? Gasi
Gasi ni karibu na Base Titanium, ukipita Ukunda sijui mbele kuna Base Titanium, alafu ndio Gasi, kuvuka mbele ya Ukunda.
gasi ni kuvuka Likoni mbele ya Ukunda.
Tukirudi hapa sisi ni saa 4. Ushaona sio? Sasa angalia ile riziki jinsi inavyopatikana kwa tabu. Wewe walipiwa school fees na babako na mamako, wewe ukiamshwa kwenda skuli waona waonewa, lakini hauonewi. Wewe watengezewa future. Usipoteze time yako. Fursa hii unaolipiwa fees wewe, kuna watu walala vibarazani, ma street huko, watamani fursa ulionao wewe. Kwa hivyo msichezee hizi nafasi. Juzi watu wamaliza form 4, kuna kijana anataka kusomea nursing, result kidogo tu, kila anapokwenda ambao ungeongeza kidogo tu hapa ungepata, ungeongeza kidogo tu ili somo ungeweza kusoma, imeishia hakuweza, yualia. Sasa yuajuta ule wakati ambao waliopoteza. Kwa hivyo nyinyi vijana, chungeni wakati wenu vizuri. Sasa hii hapa kuna kuja different scholars wanawazungumzia nyinyi kuhusu maisha. Nyinyi mnaona saa nyingine kama labda ni ukatuni, mnaona kama mzaha, lakini fanyeni bidii sana, msidharau masomo, msidharau yale mnaoambiwa. Riziki zatafutwa na tabu jamaa. Si wote watakaoinukia wanainukia na mirathi na utajiri.
Kwa hivyo tujitumeni sana kwenye masomo. Shukran wa jazakallah khair.
Jazakallahu khair Coach Omi. Coach Omi ni maarufu sana hapa kwa nasaha zake na kila mahali. Hawa vijana wamjua sana Coach Omi. Akiwa kule uwanjani huwa yuongea huku yarukaruka kabisa. Nafikiri mwamuelewa zaidi Coach Omi. Shukran Coach Omi. Na naona leo pia tuko na Coach Mourinho wa football ya timu yetu ya Old Town Youth. Hatujapata ripoti ya kandanda yetu itakayochezwa na Bandari. Omari, ni lini? Tuambie, tuna hamu. Hatutaki wiki ijao tuambie tampigia simu, ama tutaka hilo, tutaka hivyo. Tunataka tujue kandanda ya vijana wetu hapa na Bandari na timu ya Bandari ni lini. Inshallah Coach Omi na Coach Mourinho hilo watalifuatilizia waweze kutupatia result. Chairman, falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama natukua nafasi hino mimi kumshukuru Sheikh wetu leo, Sheikh Muhammad Obo, ule mchuruzo wa huno waadhi wa leo, maweza kusema mimi it was totally exceptional. Ulikuwa ni wadhi ambao umedara wazazi, umedara vijana nyinyi, na kumbuka maneno mengi ambayo amezungumza ilikuwa konsani ni nyinyi vijana. Kwa hivyo kitu kikubwa hapa ambapo mwataka muabsorb nyinyi ni kuwa wakati ambao muko nao hivi sasa, there is no other time. Ukianza ukiutupa wakati wako sasa, there is no future wako. Kwa hivyo amezungumza kirefu sana, your responsibilities kwa wazazi wenu, wazazi responsibility kwa watoto wetu. Vipi nyinyi vijana ndio inakuwa chanzo cha mzazi kuwa Mwenyezi Mungu atamuweka mahali pema kesho, chanzo ni nyinyi vijana. Kwa hivyo wakati amezungumza, hatuna wakati wa kuongezea isipokuwa motisha ambao sisi tuko nao hapa. Tukianza slogan yetu tunasema nini? We are here to make a difference. Here we are ready to serve Allah. Mwanzo kutekeleza majukumu ya Mwenyezi Mungu, hapo ndiko kufaulu kwa kila ndia, na yote haya ameyazungumzia. Insha Allah, Sheikh Muhammad, ujumbe wako utakuwa si watoto hawa peke yake, lakini kwa vile imechukuliwa iko recorded, na imani mimi ujumbe huno utazunguka dunia nzima, kila mmoja mzazi, kila mzazi utamfikia ujumbe huno. Jazakallah khairi, Mungu akujazi khairi kwa wakati wako. Na mara ya kwanza nilipokuambia mimi kuja hukuwahi kupata nafasi, lakini juzi nimeshukuru sana kuwa utatuunga leo na utaiona natija yako insha Allah. Kwa hivyo jazakallah khairi, Mungu akuenzi, Mungu akupe kila la khairi, na wewe ufaulu yote katika ulokusudia insha Allah. Jazakumullah khairi. Asante.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا من كل ما نخاف بفضلك يا لطيف. يا لطيف تكفنا في مدات المقادير وهول علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم أجرنا من النار سالمين وأدخلنا الجنة آمنين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.